Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nichukue nafasi kukukaribisha sana wewe ambaye umeungana pamoja nami katika siku hii ya leo, na leo utaenda kutazama somo lenye ujumbe unaosema hatua zitakazokusaidia kushughulikia uchungu uliosababishwa na mtu. Kushughulikia uchungu uliosababishwa na mtu. Maana fupi ya uchungu ni maumivu ya ndani mtu anayoyapata, na maumivu haya yanaweza kusababishwa na vitu mbalimbali ambavyo vikaleta maumivu hayo na kuachilia uchungu ndani ya moyo wa mtu. Sasa mimi nimejikita katika somo la leo kushughulikia uchungu ambao umesababishiwa na mtu. Kuna mtu inawezekana ulimpenda sana akakujeruhi, akakusababishia uchungu. Kuna mtu ulimpa nafasi kwenye maisha yako akakusababishia uchungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutayatazama mambo muhimu yatakayokusaidia wewe kuweza kushughulikia huo uchungu ambao umesababishwa na mtu kukaa katika moyo wako. Nianze kwa kusema ya kwamba uchungu unaosababishwa na mtu, yaani uchungu ambao umeupokea kwenye moyo wako, lakini chanzo cha uchungu huo ukawa ni mtu amekusababishia. Uchungu huo una tabia ya kulenga au kugusa maeneo matatu. Uchungu huo una tabia ya kugusa au kulenga mambo makubwa matatu au maeneo matatu muhimu yaliyopo katika maisha yako. Eneo la kwanza, uchungu huo unalenga kudhoofisha afya yako. Uchungu unalenga kudhoofisha afya yako. Kuna watu kwa sababu ya uchungu walioupokea katika mioyo yao, ule uchungu umedhoofisha afya zao. Kuna watu leo hii wana changamoto nyingi za kiafya kwa sababu walikubali kubeba na kutunza uchungu kwenye mioyo yao. Kwa hiyo mtu anapokusababishia uchungu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho makini ni kuitunza afya yako na kutambua ya kwamba uchungu huu umekuja kwenye maisha yangu pamoja na mambo mengi sana, lakini umelenga kudhoofisha afya yangu. Eneo la pili, uchungu unalenga kuharibu uhusiano wako na wengine. Uchungu unalenga kuharibu uhusiano wako wewe na watu wengine. Hautaweza kushirikiana na watu, hautaweza kuzungumza na watu vizuri, hautaweza kujiunga na watu katika shughuli mbalimbali kama utakuwa mtu ambaye una uchungu moyoni mwako. Tabia ya uchungu, uchungu una tabia ya kumtenga mtu mbali na watu. Mtu mwenye uchungu ana tabia ya kukaa peke yake, ya kuenda mahali fulani peke yake. Na ndio maana kuna mtu akipata uchungu leo hii anaweza akasema kwamba natamani nikae peke yangu. Si kwamba anajisikia kusema hivyo, ila ndiyo tabia ya uchungu. Unapokuja kwenye maisha ya mtu una tabia ya kumtenga na watu. Kwa hiyo kuwa makini sana pale ambapo unapopita katika mazingira au katika vipindi vya uchungu kwenye maisha yako, kwa sababu uchungu huo unaweza ukakutenga wewe na watu wengine, na unapokutenga wewe na watu wengine, tafsiri yake unaharibu uhusiano wako na watu wengine, kwa sababu watu hawatatamani kukaa na wewe kama utakuwa unawajibu vibaya kwa sababu ya uchungu ambao uko ndani ya moyo wako, kwa sababu uchungu una tabia pia ya kuzungumza mambo yasiyo sahihi kwa watu wengine. Mtu anaweza akazungumza mambo yasiyo sahihi. Mtu anaweza akawa na tabia ya kupaniki ovyo. Mtu anaweza akawa na tabia ya kuzungumza mambo yasiyofaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake huyu mtu ana uchungu. Kwa hiyo kuwa makini uchungu unapotokea katika maisha yako. Watu wengi sana wameharibu uhusiano wao na wengine kwa sababu walikuwa wanapita kwenye maeneo ya uchungu, na kwa bahati mbaya sana hawakupata watu wa kuwasaidia katika hilo eneo ambao walikuwa wanalipitia.
Jambo la tatu, uchungu unakwamisha mafanikio yako ya kesho. Mtu anayepita leo hii katika mazingira ya uchungu na akakubali kuutunza huo uchungu na akakubali kukaa na huo uchungu, kuna uwezekano mkubwa mtu huyu akashindwa kuyafikia mafanikio yake ya kesho kwa sababu ya uchungu. Na ndio maana kwenye Biblia mahali fulani neno la Mungu linasema nitakwenda polepole au taratibu kwa sababu ya uchungu uliokuwa moyoni mwangu, nitakwenda polepole au taratibu. Kuna watu wanaweza kwenda taratibu kwenye hatua za mafanikio yao. Kuna watu wanaweza wakaenda polepole katika kutafuta mafanikio kwenye maisha yao kwa sababu tu ndani yao wana uchungu. Mtu mwenye uchungu hawezi akafanya kazi kwa bidii. Mtu mwenye uchungu hawezi kujisikia hamu ya kufanya chochote kwenye maisha yake, kwa sababu uchungu una tabia ya kumfanya mtu kushindwa kujisikia kufanya jambo katika usahihi ambao unaotakiwa. Unashangaa mtu tu anaweza akachelewa kwenda kazini kwa sababu ndani yake ana uchungu, akajikuta tu anajisikia kuchelewa kwenda kazini. Anaweza akapewa kazi fulani, fanya kazi hii, kwa sababu ya uchungu akashindwa kuifanya hiyo kazi. Na kuna wengine wamekubali kuacha kazi wao wenyewe kwa sababu ya uchungu tu ambao umetokea katika maisha yao. Sasa siku hii ya leo Mungu anatupa neema hapa, mpendwa unayenitazama, katika mambo haya ambayo nitakayoyasema hapa yatakusaidia sana wewe ambaye umepata uchungu na umesababishiwa huo uchungu na mtu au watu mbalimbali, tena wakati mwingine watu wako wa karibu kwenye maisha yako, watu uliowaamini, watu uliowategemea, watu uliowapenda, watu uliowajali, watu uliojitoa kwao, watu uliowathamini, alafu wakakusababishia uchungu. Je, unawezaje kushinda hiyo hali ya uchungu moyoni mwako? Unawezaje kushughulikia huo uchungu ambao umesababishiwa na mtu ndani ya moyo wako? Jambo la kwanza, kama una uchungu na huo uchungu umesababishiwa na mtu au na watu, jambo la kwanza litakalokusaidia, tafuta mtu wa kumwambia au wa kuzungumza naye juu ya kile ambacho kimekupata au kimetokea katika maisha yako. Tafuta mtu wa kumwambia au wa kuzungumza naye, kumwelezea kile kilichotokea au kilichokupata katika maisha yako. Kuna aina ya uchungu, ili ukuachie, ili utoke kwenye moyo wako, unamhitaji mtu wa kukusikiliza. Na kwenye jamii ya sasa, watu wengi wana uchungu mioyoni mwao kwa sababu hawako watu wa kuwasikiliza. Watu hawana muda wa kuwasikiliza, watu hawana nafasi za kuwasikiliza. Lakini kama mtu mwenye uchungu aliyesababishiwa na mtu aliyempenda, aliyemjali, aliyemthamini, aliyejitoa kwake na akamsababishia uchungu, mtu huyu akipata nafasi ya kujieleza kwa mtu mwingine, akipata nafasi ya kusikilizwa, kuna uwezekano mkubwa sana ule uchungu uliokuwa moyoni mwake ukamwachia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawana nafasi za kusikilizwa. Mungu amenipa neema ya kufanya huduma hii kwa miaka mingi kidogo, ambayo Mungu amenipa neema ya kufanya huduma hii ya kuweza kushughulika na matatizo ya watu. Sasa siku moja nilijifunza kitu kikubwa sana katika huduma hii. Mtu mmoja alikuja na akawa na tatizo, na wakati ananifuata nilikuwa nimetoka kwenye huduma, kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana, nimechoka sana. Lakini nikamwomba Mungu anitie nguvu niweze kumsikiliza yule ndugu. Nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamsikiliza zaidi ya masaa 4. Na kesho tena nikamsikiliza zaidi ya masaa 3. Na kwa wiki nzima nilimsikiliza zaidi yasiyopungua masaa 3 mpaka 4. Ninamsikiliza tu. Alafu akapata nafasi ya kujieleza, akapata nafasi ya kuzungumza mambo ambayo anayapitia, na mpaka anamaliza, mwisho wa maelezo yake Akajikuta amepona, akajikuta ule uchungu umeanza kumwachia taratibu. Kwa nini? Kwa sababu alipata nafasi ya kusikilizwa. Sasa kama itatokea utapata nafasi ya kusikilizwa na mtu, kile ambacho kimekutesa, kile ambacho kimekuumiza, mtu akikupa nafasi ya kukusikiliza, hakikisha unajieleza mpaka pointi ya mwisho ya uchungu wako ambao umeupata ndani ya moyo wako. Yaani usizungumze mambo nusunusu. Kama kuna jambo lilitokea lilikuumiza, hakikisha unajieleza mpaka pointi yako ya mwisho ya ule uchungu uliotokea katika maisha yako. Unapojieleza, tunasema ndiyo tiba ya uchungu uliokuwa moyoni mwako. Hatua ya kwanza ya kushughulikia na huo uchungu ambao umekupata katika maisha yako, hatua ya kwanza ni kuueleza, ni kuutoa moyoni mwako. Unapoeleza, unaweza ukaona kama ni kitendo tu cha kawaida cha kueleza, lakini katika hatua za kushughulikia mambo ya uchungu, unapojieleza, maana yake ni hatua muhimu sana ya kuweza kushughulikia huo uchungu. Kwa hiyo unajikuta wakati unaeleza unapata nafuu. Unapojieleza unapata ahueni ndani yako, unaanza kupata nafuu. Kama moyo wako ulikuwa mzito, kama ulikuwa unasikia maumivu ndani yako, yanaanza kupungua taratibu taratibu taratibu, kidogo kidogo, yale maumivu yanaanza kukuachia. Kwa nini? Kwa sababu moja, umepata nafasi ya kusikilizwa; pili, umepata nafasi ya kujieleza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kupona katika hiko kipindi unachokipitia cha huo uchungu, tafuta mtu wa kuzungumza naye, tafuta mtu wa kumweleza, mtu ambaye anaweza akawa na uchungu moyoni mwake na asipate nafasi ya kuzungumza na mtu, asipate nafasi ya kumweleza mtu, asipate nafasi ya kuzungumza na mtu yoyote. Kuna hatari kubwa itakayotokea katika maisha yake, na mtu huyu anaweza akapata magonjwa mbalimbali kwenye maisha yake, lakini pia anaweza hata akapoteza maisha kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchungu ukiutunza moyoni ni kama umetunza bomu au sumu ndani yako. Kwa lazima uweze kutoa hiyo sumu, lazima uweze kuachilia kile ambacho kimekutesa, kimekuumiza. Tafuta mtu, mweleze na akusikilize, na mwisho wa siku utajikuta wakati unaeleza ndipo unapopata nafuu kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili litakalokusaidia kama uchungu uliokuwa nao ndani yako umesababishwa na mtu au watu, aidha watu wako wa karibu, kama nilivyosema mwanzoni, watu uliowapenda, wengine waliingia kwenye mahusiano, mtu akampenda mtu, akamwamini, akajitoa kwake, kuna vitu akavifanya, alafu mwisho wa siku akamuumiza. Kama una huo uchungu moyoni mwako, jambo hili ni muhimu sana, litakusaidia. Acha kumwongelea mtu aliyekuumiza kila mara. Acha kumwongelea kila mara, kwa sababu unapomwongelea mtu aliyekuumiza kila wakati, maana yake unajikumbusha mabaya aliyokufanyia huko nyuma, na unaendelea kujitonesha kidonda ambacho bado hata hakijapona, na inawezekana kingine kikawa kimeanza kupona, lakini ukianza kujikumbusha juu ya mtu aliyekuumiza mara kwa mara, ni mfano wa mtu ambaye anachukua kisu na kujichoma kwenye kidonda kibichi ambacho hakijapona. Yale maumivu yake ndiyo maumivu ya mtu ambaye anamuongelea mtu aliyemuumiza kila wakati. Mtu aliyekuumiza usipate nafasi ya kumwongelea kwenye maisha yako kila wakati. Jaribu kusahau, jaribu kumsahau huyo mtu. Usimkumbuke ya kwamba kuna siku alinifanyia hivi, kuna siku alinitendea hivi. Kadri unavyozidi kujikumbusha juu yake na yale aliyokufanyia, ndiyo kadri unavyozidi kujiumiza na kuendeleza ule uchungu kwenye moyo wako. Si vibaya ukafunga kurasa ya yeye na wewe kwenye maisha yako. Si vibaya ukasema kuanzia leo sitamkumbuka tena, wala sitakumbuka yale aliyonifanyia katika maisha yangu. Sitakumbuka. Nimekubali ya kwamba kweli haya mambo yametokea, lakini sitakubali tena kumuongelea. Maana yake ukiona mtu anamwongelea mtu ambaye amemuumiza, hata kama watu wao pengine tuseme wameachana, tuseme kwenye mahusiano yale ya watu ambao hawajafika kwenye ndoa, alafu ukakuta labda watu wameachana kwenye yale mahusiano kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo kila mmoja aliona ya kwamba siwezi kuendelea tena kwenye mahusiano haya, au mmoja akaumizwa na mwenzie kwenye mahusiano akasema nimekubali kuachana naye kwa sababu ya maumivu ambayo amenipatia katika maisha yangu. Ukimwona mtu huyu mwanzoni alisema nimekubali kuachana naye, alafu kila akikaa anamzungumzia mtu huyo, anazungumza kila ukikaa naye, kila akikutana na watu anamzungumzia mtu huyo. Tafsiri yake ni nini? Anakumbuka kile alichoumizwa nacho na kitaendelea kumtesa katika maisha yake, kitaendelea kumuumiza katika maisha yake. Hakikisha umkumbuki na ukumbuki yale ambayo umeumizwa na mtu ambaye amekuumiza. Na mimi ningekushauri sana, wakati mwingine acha kufuatilia juu ya maisha yake, acha kufuatilia juu ya maisha yake. Hakikisha unampa distance. Hebu toa distance kati yako na yule aliyekuumiza. Hii ni kanuni nzuri tu, wala si dhambi. Ni kanuni nzuri ya kukusaidia wewe kupona jeraha lako uliyopata kwenye moyo wako kwa sababu ya uchungu uliosababishiwa na mtu. Mpe distance, toa distance kati yako wewe na yule ambaye amekuumiza, mpe distance kidogo, alafu acha kufuatilia maisha yake, acha kufuatilia maisha yake, kwa sababu wakati mwingine sisi ambao unakuta tunaumizwa na watu, tunataka kuona wale waliotuumiza baada ya kuachana nao maisha yao yanaharibika. Mfano, watu wakawa kwenye mahusiano na inawezekana binti labda akaumizwa na kijana wa kiume kwenye hayo mahusiano, alafu wakaachana. Huyu binti atatamani kumuona yule aliyemwacha anateseka. Sasa ukiendelea kumfuatilia unajikuta mwenzio ndo ameposti kwenye social media, ametupia picha yake Instagram, ameweka picha yake kwenye Facebook, amependeza, yuko vizuri. Roho itaanza kukuuma kwamba mbona nimeachana na huyu mtu, lakini hakuna changamoto yoyote aliyoipata, hakuna shida yoyote aliyoipata. Moyo wako utaanza kukuuma na utajikuta ule uchungu unaendelea. Inawezekana kuna kijana wa kiume alimpenda mdada fulani, wakawa kwenye mahusiano, na baada ya muda yule dada akamjeruhi yule kijana, yule kijana akaachana na yule dada. Sasa huyu kijana anategemea kwamba pengine baada ya muda mfupi, baada ya kitambo fulani, akimuona yule dada pengine amepauka, pengine yule dada maisha yake yanaenda ndivyo sivyo, maisha yake yanaenda vibaya, ndivyo anatamani kumuona hivyo. Sasa akaingia kwenye Instagram, akaingia kwenye Facebook au sehemu yoyote ile, au pengine hata kwenye WhatsApp, huyo dada akatupia picha yake nzuri pale, akaweka kwenye status, amependeza vizuri, amepiga gauni lake vizuri, na wadada wanavyojua kupiga picha, amejiweka vizuri. Ukimuona unaweza ukapata shida sana, unaweza ukapata shida sana. Ni vizuri ukatoa distance, wakati mwingine hata kuzuia mawasiliano yake wewe kumuona kwenye social media sio jambo baya, ni jambo ambalo litakusaidia kupona, litakusaidia kupona, litakusaidia kupona ndani yako. Lakini yani wewe umeachana na mtu kila siku unamfuatilia, utajikuta unaumia, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza akaweka kwenye status ukafikiria kwamba amekulenga wewe, kumbe mwenzio ameandika tu. Just imagine umejitoa kwa mtu, umempambania, alafu ikatokea amekuumiza, alafu wewe ukaendelea kumfuatilia tu. Siku moja akaandika pale kwamba wajinga ndio waliwao. Unaweza ukajua kwamba huyu mtu amekusudia huu ujumbe kwa ajili yangu, kumbe mwenzio wala, kumbe ana mawazo yake mengine, ila kwa sababu wewe unamfuatilia unajua ya kwamba kile alichokiandika ni kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, watu wengi wanaowafuatiliaga watu wanajua maneno ambayo watu wanayasema, wakati mwingine hata kama hayawahusu wao na hayawalengi wao, wanajua ya kwamba wameambiwa wao, lakini kumbe ni kujihisi tu, kwa sababu umekosana na huyo mtu, kwa sababu pengine huyo mtu amekuumiza, kwa sababu huyo mtu amekujeruhi, unafikiria kwamba hicho alichokiandika kinakuhusu wewe, kumbe hakikuhusu kwa namna yoyote. Acha kufuatilia maisha ya watu ambao wamekuumiza, acha kuwafuatilia kwa sababu wana uwezo wa kukuumiza zaidi kwa namna wanavyoishi, kwa namna watakavyotenda na kwa namna watakavyosema, wanaweza wakakuumiza.
Keep distance. Hebu weka distance hapo kati yako na huyo aliyekuumiza, itakusaidia. Unaweza ukasema mtumishi, kwa nini anasema hii? Hii ni kanuni nzuri itakayokusaidia kupona. Kufuatilia maisha ya mtu aliyekuumiza hayatakusaidia kitu. Utajikuta unadumu kwenye maumivu yale yale. Umeachana na mtu jana, na siku zote ulizokuwa naye haujawahi kumuona ameposti picha ya mwanaume yote, lakini wewe umeachana naye tu jana. Baada ya siku mbili, kwa sababu ya kufuatilia mawasiliano yake, ukajikuta ameweka picha pale, ameandika pengine maidadi, na ukiangalia ni kijana tu mdogo. Unasema huyu kumbe toka muda mrefu alikuwa na tabia hii, kumbe alikuwa na mimi tu ananidanganya, kumbe ndivyo alivyo. Unaanza kukumbuka mambo mengine na kuanza kufikiri vitu vingine, kumbe mwenzio inawezekana huyo ni rafiki yake tu, au ni ndugu yake, au ni mtu ambaye hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi, lakini kwa sababu wewe unafuatilia, mawazo yako yanakupeleka kule, unajikuta unajiumiza zaidi. My dear, dunia hii, hapa duniani maisha yetu ni mafupi. Kama unahitaji kuishi kwa amani na furaha, hakikisha haufuatilii maisha ya mtu ambaye alikuumiza, alikujeruhi. Usifuatilie maisha yake. Kwa nini ufuatilie maisha yake? Kwa nini umfuatilie? Kama imetokea amekuumiza, kama ametokea mmeachana, ulikuwa na mahusiano naye, umeachana naye, mwache aende. Kama umekubali ya kwamba hapa nilipopita nimepita kwa bahati mbaya, achana kufuatilia maisha yake, kwa sababu yataendelea kukuumiza na kukutesa. Watu wengi leo hii wanapata magonjwa mbalimbali ya moyo kwa sababu wakati mwingine wamejikuta wanatunza uchungu wa kufuatilia maisha ya watu. Yaani unaingia Facebook kila siku unamfuatilia ex wako. Vijana wanasema ex wako. Unamfuatilia mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ambao mmeachana, unamfuatilia wa nini? Kuna vitu vingi vya kufanya, kuna vitu vingi vya kutenda. Kwa hiyo nitamani niseme maneno haya yakusaidie, na hizi ni hatua zitakazokusaidia kuondoa uchungu na kushughulika na uchungu moyoni mwako. Na kumbuka nimesema uchungu huu ni kwa yule aliyesababishiwa na mtu mwingine, mtu aliyempenda, mtu aliyemthamini, mtu aliyemjali, mtu aliyemheshimu, mtu aliyempa nafasi, alafu akamuumiza. Sasa tumia njia hizi, hatua hizi zitakusaidia sana. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine mahali hapa na tutaendelea kujifunza somo hili. Kama unahitaji ushauri, maombi na maombezi, unaweza ukapiga simu kwa namba hiyo inayopita hapo, na Mungu atakubariki sana. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.